Bwana, tunakuheshimu asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Jina lako limeinuliwa juu ya kila jambo, na siku ya leo tunakuabudu, siku ya leo tunainua jina lako. Ninaomba Bwana ukatubariki, ukatutendea mambo ya ajabu. Tunapoangalia neno lako siku ya leo, unaenda kutuzungumzia kwa njia ya kipekee, kwa maana wewe ni Mungu unayezungumza na watu wako. Tubariki siku ya leo, inua kila mmoja ambaye anayenisikiza. Ninamwombea baraka zako, namwombea nguvu zako, namwombea uwezo wako kwa utukufu wa jina lako. Wabariki na uwainue katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen. Karibu sana katika devotion yetu ya asubuhi ya leo, na nashukuru kwa sababu ya kuungana pamoja nami. Majina ya Steve Mwanzia, na nashukuru kwa sababu vile tumekuwa tukijifunza neno la Bwana katika devotion na kutazama mambo kadhaa, umekuwa ukiungana pamoja nami. I am praying for you, ninakuombea na naamini Bwana anakulinda, Bwana anakupa amani. Tumeanza kuona mabadiliko yameanza kutokea, kwa maana sasa kama saa hizi na serikali imeanza kutangaza kuna vitu zinaweza fanyika hata katika restriction, lakini God is doing something. Kuna kitu Mungu anatenda, wapendwa, and soon, very soon you miracle. Inaanza polepole na Mungu ataweza kuitimiza. Kama hili jana nilianza na mambo ambayo Mungu hawezi fanya, things that God cannot do. Mambo ambayo Mungu, God is able, Mungu ana uwezo, lakini kuna mambo ambayo hawezi itikia yakaweze kuandamana pamoja naye. Na siku ya kuangalia kitu kingine, ulimwengu unabadilika sana. Siku ya leo nataka kuangalia jambo la pili ambayo Mungu hawezi fanya, na hii tutapata katika kitabu cha Malaki chapter 3, Malaki sura ya 3 wa 6. Biblia inasema hivi, nitasoma kwa Kizungu, inasema, For I am the Lord, I change not. Therefore you sons of Jacob are not consumed. Mimi ni Mungu sibadiliki, na kwa sababu hiyo nyinyi wana wa Yakobo hamutaangamia. Kitu cha pili Mungu hawezi akafanya ni kubadilika. God cannot change. Tunaishi ulimwengu ambao umebadilika sana. Mambo yanabadilika. Mwanzo wa mwaka huu hatukujua kuna mambo yatabadilika kiasi ya vile ambavyo yamebadilika saa hizi. Ya kuwa huwezi salimia jirani yako, huwezi fanya mambo kadhaa, huwezi enda katika shughuli zile ulikuwa unafurahia wakati ule mwingine. Mambo yanabadilika. We are a world that is changing every day. Tuna ulimwengu ambao unabadilika kila siku, lakini we have a God who can change. Tuna Mungu hawezi akabadilika. God cannot change. He remains faithful to what he has said. Kile ambacho amesema kutoka kwa kizazi kimoja hadi kizazi kingine, Mungu habadiliki. So jambo lingine ningependa ujue siku ya leo is unapoingia katika shughuli zako ya God cannot change. Mungu hawezi akabadilika. Kitabu cha James, Yakobo sura ya kwanza mstari, James chapter 1 verse 17 inasema, every good gift and every perfect gift is from above and cometh from down from the Father of lights, with whom is no variableness, neither shadow of turning. Kila kitu kinatoka kutoka kwa Mungu, yule ambaye hana wingu hata la kubadilika. We serve a God who cannot change. We serve a God who cannot change. Hawezi sema kitu kimoja na abadilike. Watu wanaweza kusema ishi ulimwengu ambao umejaa wanasiasa. Wanasiasa leo wanasema hiki, kesho yake wanabadilika. Kuna watu ambao wameungana, kesho yake wanawachana. Kwa maana ulimwengu umejaa watu ambao wanabadilika. But I want to tell you this morning and I want to declare to you my brother, nataka kukutangazia ndugu yangu na dada yangu, we serve a God who cannot change. Who cannot change. Kuna vitu kadhaa Mungu hawezi akabadilisha. Na nataka tu kuangalia kwa haraka mambo kadhaa ambayo Mungu hawezi akabadilisha. Jambo la kwanza, Mungu, God cannot change his nature. Hawezi akabadilisha hali yake. Mungu hawezi akabadilisha hali yake. Zaburi Psalms 102 102 verse 25. Nataka tukusoma kwa haraka. Zaburi 102, Psalms 102, Psalms 102 verse 25 to 27. Biblia inasema namna gani? Biblia inasema namna hii. Biblia inasema namna hii. In the beginning, listen to this. In the beginning you laid the foundations of the earth, and the heavens are the work of your hands. They will perish. Mbingu zitaisha, but you remain. Lakini wewe unabaki. They will all wear out like a garment. Like clothing, you will change them, and they will be discarded. But you remain the same, and your years will never end. God cannot change his nature. Ulimwengu utabadilika. Vitu vya ulimwengu vitabadilika. But God cannot change his nature. He still remains God. Huyu ni Mungu wakati wa Abrahamu. Huyu ni Mungu wakati wa sasa. Na huyu ni Mungu hata baada ya sisi kuondoka. He will still remain the same. My brother and my sister, we believe a God who cannot change. Hawezi akabadilika. Wengine tunabadilika. Tukiwa wadogo tulikuwa pengine hatuna miili mikubwa. Baada ya miaka tunakuwa na miili mikubwa. But God cannot change. He is the same. Na tunasikia Biblia inasema uliweka misingi ya ulimwengu na mikono yako. Uliumba nchi na mbingu, lakini hizi nchi na mbingu zitakuja kuisha. But wewe Mungu unabaki yule na miaka yako, and your years will never end. Hallelujah. God's years will never end. Another thing that God cannot change is that God cannot change his word. Mungu hawezi akabadilisha neno lake. Isaiah 40 verse Isaiah 40 verse what? Verse 8 inasema namna gani? Isaiah 40 verse 8. Isaiah 40 verse 8 inasema, Isaiah 8 inasema, verse 8 inasema, the grass withers, the flowers fall, but the word of our God endures forever. Nyasi zinayeyuka, maua inaisha, lakini neno la Mungu halibadiliki. Has God spoken to you through his word? That will not change. That will not change. Mungu amekupa neno kuhusu maisha yako, kuhusu uzima wako. Listen to me this morning, that cannot change. Nyasi inaweza nyayuka, maua inaweza anguka, lakini neno la Bwana ni la milele na milele. And that's why my brother and my sister, stick to the word of God. Neno za wanasiasa zitaisha, wanasiasa maneno yao itaisha, watu ulimwengu huu maneno yao itaisha, but the word of God is forever and ever. Another thing that cannot change is that God cannot change his purpose. Makusudi yake kuhusu maisha yako, God cannot change it. Psalms 33 verse 11. Psalms 33 verse 11. Psalms 33 verse 11 inasema namna gani? Psalms 33 verse 11 inasema, but the plans of the Lord, listen to this, but the plans of the Lord stand firm forever, the purposes of his heart through all generation. Makusudi ya Mungu inatoka kizazi kimoja hadi kingine. The purposes of God cannot change. All the other things can change, but the purposes of God cannot change. And the last thing is that God cannot change his covenant of redemption. Mungu hawezi badilisha agano yake ya kukombozi. He cannot change that. Through Jesus we can be saved. Na hiyo itakuja kubadilika. Hautaona ati kuna mtu mwingine. Unaweza sikia kuna watu wanainuka kama manabii na nini, na wanasema they cannot do what Jesus came to do. They cannot do the covenant of God of salvation. Agano la Mungu la wokovu kupitia Yesu Kristo, hiyo haitabadilika. Vitu vingine vinaweza badilika, but that covenant will not change. I want to declare to you this morning, we serve a God who cannot change. Tunamtumikia Mungu hawezi badilika. Watu watabadilika. People can give you promise and they will change. People can say anything and they will change. But Our God, the living God, he cannot change. Hawezi akabadilika. My brother, put your trust in this God. Hata wakati mambo yanaenda hivi, makazi zimeanza kubadilika. Vile tunafanya kazi, vitu vimeanza kubadilika. But the God we serve cannot change. May that unchanging God walk with you today in Jesus' name. Huyo Mungu ambaye habadiliki atembee na wewe katika shughuli zako na katika mambo yako na katika watoto wako na katika chochote ambacho unachomwaminia siku ya leo katika jina la Yesu. I want to pray for you. Let me pray for you. Father, I pray for your people. I speak blessing to your people this morning. Wewe ni Mungu ambaye hubadiliki. Mambo yanabadilika lakini wewe haubadiliki. Ninaomba siku ya leo neema yako kaiachilie, nguvu zako kaziachilie na nguvu zako kaziachilie, kwa maana wewe ni Mungu ambayo haubadiliki. Inua watu wako, inua wale ambao wameshushika moyo na uwatie moyo kwa utukufu wa jina lako. Bless them and increase them. In Jesus' name I pray and bless your people. Amen. God bless you. Have a great day. Kuwa na siku ya ajabu. Walk with the God who cannot change. Don't walk with the people who can change their mind. Walk with God. Tembea na Mungu ambaye habadilishi, habadiliki. May God bless you. I love you. I'm praying for you.
Itachukua, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua miezi, najua atatenda.
And shalom. God bless you. Amen.
Atatenda,
Atatenda, atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Oh, we
Atatenda, Yesu.